Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, hatimaye siku ambayo vijana wa Gen Z walikuwa wameipangia kuandamana hapa nchini Kenya imeweza kukamilika, na cha kustaajabisha watazamaji wangu ni kwamba vile ambavyo haya maandamano yalikuwa yanadhaniwa ya kwamba yatakuwa makubwa, sivyo hivyo ambavyo imeweza kufanyika. Na hata William Samoei Ruto amejitokeza katika ziara zake za kisiasa na maendeleo kule jijini Nairobi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na matukio ya siku ya leo pamoja na William Samoei Ruto kuzuru kule jijini Nairobi ambako kulikuwa na maandamano makubwa, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, wakati vijana wa Gen Z na wa Kenya kwa ujumla walikuwa wanaandamana siku ya leo kule jijini Nairobi, kwa upande mwingine naye William Samoei Ruto alikuwa ameingia ground katika ziara zake za maendeleo, ziara zake za kisiasa na kuendelea kutimiza ahadi ambazo amekuwa akiwa promise wananchi. Kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto leo amejitokeza mahali ambapo kulikuwa na hali ya wasiwasi, kulikuwa na fujo, kulikuwa na ghasia, kulikuwa mpaka hata na tear gas, lakini licha na hizo changamoto zote, unaona yeye haya mambo yote hayajaweza kumzuia yeye asiingie kule jijini Nairobi na kuendelea na ziara zake za kisiasa. Hatimaye watazamaji wangu, maandamano yameweza kukamilika kwa njia ambayo kwa kweli ilikuwa ni ya amani. Kuna fujo ama ghasia kubwa ambazo zimeweza kushuhudiwa kama vile ambavyo tumekuwa tukiona ama tukishuhudia kwenye maandamano ya hapo awali. Kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, leo hatujaweza kuona magari zikichomwa, uharibifu wa mali ukifanyika, supermarkets zikiporwa ama maduka ya watu yakiweza kuharibiwa. Huko hali imekuwa ni ya utulivu kabisa, maandamano yamekuwa ni ya amani. Kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, isipokuwa tu vuta ni kuvute kidogo ambazo zimeshuhudiwa kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji wa vijana wa Gen Z. Maeneo mengine shwari, mambo yalikuwa shwari na biashara zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Mapema maofisa wa polisi walikuwa wamefunga barabara kadhaa ambazo zinaingia pale jijini Nairobi CBD, lakini baada ya kuona ya kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida, wakazifungua. Na sasa hivi mtazamaji wangu, kama uko kule jijini Nairobi, unaweza kujionea kwamba barabara mingi shughuli zinaendelea kama kawaida, usafiri isipokuwa tu mabiashara pale jijini Nairobi CBD yalikuwa yamefungwa. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Hatimaye ameweza kuzungumza baada ya haya maandamano ya siku ya leo, baada ya ripoti kuchipuka zikisema ya kwamba kuna goons ambao walikuwa wamejiunga na maandamano ya siku ya leo ili kupora mali za watu, kuharibu mali za watu, kuchoma mali za watu, lakini hatujaweza kuona hilo mtazamaji wangu. Kama pengine umeweza kushuhudia kitendo kama hicho, unaweza kuniachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia eneo lako wewe mtazamaji wangu, kama ni jijini Nairobi, Mombasa, mahali popote ulipo hapa nchini Kenya leo, je, hali imekuwa namna gani? Kumekuwa na maandamano, yalikuwa ni ya amani ama hata hayakuwa kabisa? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu. Na sasa asikiza huu ujumbe kutoka kwa Kipchumba Murkomen ambaye ndio waziri ako responsible kwa mambo ya usalama wa mambo ya ndani, vile ambavyo alipanga mpaka maofisa wa polisi wakaweza kudhibiti maandamano ya siku ya leo. Kabla sija kuweka video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
This is not only commendable, but also testament to the maturity of our politics and governance. Today is a proof that when demonstrations are conducted in accordance with the provisions of the Constitution, peace and security are guaranteed. This is the political culture we should encourage to promote as a country. That notwithstanding, we look forward to the day when demonstrations will not affect those who have nothing to do with them. Today's development is, however, encouraging. In today's processions in Nairobi and Mombasa, families and friends of victims of past protests and members of public held peaceful processions. It was largely business as usual in all towns across the country. Acting on credible intelligence that goons were being ferried from other parts of the country to cause Breach of peace in Nairobi, our security agencies took measures to protect businesses in the city and avert chaos. Security screening was therefore mounted on major roads into the city this morning to keep the would-be troublemakers at bay. As a result, relative calm prevailed in the city and its environs. We regret the inconvenience occasioned by these measures and at the same time appreciate their effectiveness in securing the city and other parts of the country.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na Kipchumba Murkomen hatimaye ameweza kuzungumzia na vile ambavyo maandamano ya siku ya leo kwa kweli kwenye baadhi ya maeneo yamefanyika kwa njia ambayo ni ya amani, isipokuwa maeneo tofauti kule jijini Nairobi ambako maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwafurusha waandamanaji ambao walikuwa wamekita kambi pale Central Police Station baada ya wenzao kukamatwa kwenye maandamano ya siku ya leo. Watu kadhaa, watazamaji wangu, wamekamatwa kwa sababu kuanzia asubuhi tulikuwa tunaona vile ambavyo maofisa wa polisi walikuwa wanawakamata waandamanaji wa amani. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani ya kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo ambapo vijana wa Gen Z walikuwa wanawakumbuka wenzao ambao waliweza kuumizwa na kupoteza maisha yao kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Je, kweli unaona tukiendelea mbele hii siku ya tarehe 25 mwezi wa sita kweli ikuwe siku ya kusherekea ama siku ya kuwakumbuka wale ambao walipoteza maisha yao kwenye maandamano, ama ikuwe tu ni shughuli ya kawaida, ikuwe tu ni siku ya kawaida na shughuli ziendelee kama vile ambavyo zimeweza kuendelea siku ya leo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.